Yaani katika kuishi mimi na mume wangu kuna mambo mengi ambayo mimi nilikuwa sijui na mengine ambayo nilikuwa nayajua. Kwa hiyo nilivyokuwa naishi nilianza kusikia hizo tetesi kuwa eti mume wangu ni nani? Ni shoga.
Ibana, mambo vipi mtazamaji wa WA TV, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic. Kama ni mara kwa kwanza kukutana nami, naweza ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ibana, leo tunaizungumzia maisha na tunazungumzia zile changamoto za maisha ambazo zishakumba wengi, lakini leo tumeipata nafasi ya kuja kupiga story na Da Aisha. Tumepata nafasi ya kuja kuishi naye kwenye mada ambayo iliwahi kumkumba kwenye maisha yake, yani ni moja ya vitu ambavyo viliwahi kumtokea kwenye maisha yake kuhusiana na mambo ya ndoa. Leo tumeona kwamba tuje tupige naye story, ufahamu kile ambacho kiliwahi kumsuta au kiliwahi kumshika kwenye masuala ya ndoa, na mpaka sasa hivi yupo peke yake, anaishi peke yake, yeye na watoto wake wawili, yupo sehemu yake mwenyewe. So nipo naye, naweza nikakuomba tu kaa nami mwanzo mwisho ili uzidi kufahamu mengi sana kuhusiana na Aisha. Da Aisha,
Eh,
mambo anasemaje?
niko poa.
Uko poa? Sawa. Kwa mtu ambaye angetaka kufahamu kwanza jina lako halisi tofauti na Aisha ambalo linajulikana na wengi, jina lako halisi kabisa la baba na mama unaitwa nani?
Naitwa Pili.
Unaitwa Pili.
Ndiyo.
Pili na
Kiza.
Kiza.
Ndiyo.
Sawa. Leo tumeifuatia kile ambacho tumesikia kwa watu wa karibu yako, na moja ya kitu ambacho tuliwahi kuona ya kwamba labda kinaweza kikapitia wengi, lakini tunataka tuzungumzie maisha yako halisi ambayo kwa kifupi, ambayo ilikuwa kabla ya wewe kuingia kwenye ndoa.
Oh, sawa. Kabla mimi kuingia kwenye ndoa, nilikuwa naishi nyumbani kwetu na wazazi wangu. Nilikuwa nasoma. Nilisoma licha hata kwamba sikumaliza masomo, ndo nikakutana na kijana, na huyo kijana ndo tukaingia naye kwenye mahusiano. Ndo tukapendana, mwisho wa siku nikaja nikabeba mimba, nilikuwa nipo nyumbani kwetu. Nikawaambia wazazi wangu, wazazi wangu wakaniambia ndio, inabidi utuambie muhusika ili tumpatie nini mke wake. Kijana naye akasema ndio, nipo tayari kuishi na mwanamke wangu. Ikabidi nipelekwe wapi? Nyumbani kwangu. Ndo nikaanza kuishi na mume wangu, nikazaa mtoto wa kwanza, tukaendelea kuishi hivyo, nikazaa mtoto wa pili na maisha yakaendelea tu.
Sawa, kwa mtu ambaye angependa kufahamu pia kuhusiana na mme wako, sawa, baada ya wewe kuingia naye kwenye mahusiano, alifikia hatua ya kwenda kukuposa nyumbani kutoa mahari?
Kwa hiyo kipindi kile ambacho nilibebaga ujauzito, walipelekaga tu sijui ndio vya kwenda kujitambulisha tu kwa wao ndo wakwe zangu. Wazazi wangu wakawajua, wakamjua na yeye mkwe wao, ila kupitia mahari walikuwa bado hawajaenda kutoa mahari nyumbani kwetu. Ndio hivyo tulikuwa tunaishi wakijua kuwa miezi au sijui mwaka ambao wakipata zile hela watafanyeje, wataenda kutoa nyumbani.
Sasa ni kipi ambacho kilipelekea sana sana mpaka wewe umeachana na mme wako? Kwa sababu sasa hivi walio wengi wanakuja kuona unaishi peke yako, unaishi nyumbani kwako wewe na watoto wako, ni tofauti na vile ambavyo ulikuwa nyumbani kwako. Kwa yule ambaye angependa kufahamu pia, ni kipi ambacho kilikutokea kule kwenye ndoa mpaka ukaamua kuja kuishi peke yako nyumbani?
Si unajua kwenye ndoa mambo ni mengi sana. Na wao watu wanapitia kwenye changamoto nyingi sana tu. Kwa hiyo kuna yani changamoto nyingi ambazo zimenipitia, ndio maana ilinibidi kwanza nifanyeje, nichukue kwanza maamuzi ya kuja kukaa peke yangu.
Kwa yule ambaye angetaka kufahamu pia hizo changamoto ambazo zilikupitia na yale ambayo, yani sababu kubwa ya wewe kutoka kwa mme wako mpaka kuja kukaa hapa, kwa sababu wengi wanasema kwamba mwanamke akiolewa na akija kuishi peke yake, ina maana ameshindana na mume wake kwa zile tabia ambazo wanazozielewa wao. Kwa upande wako, je, ni moja ya tabia ambazo ni za kwako peke yako ambazo zilipelekea wewe uachane na mume wako, au kuna kitu ambacho kilisababisha sana sana?
Hapana, sio tabia zangu ndo zimesababisha mimi niachane na mume wangu. Ila kuna tetesi ambazo nilikuwa nikisikia mtaani, yani hizo tetesi ndo ziliniingia, yani ziliniingia tu vibaya kwenye akili yangu. Ila nilizidi kuvumilia kwa sababu Kila mwanamke au kila ndoa changamoto zinakuwaga nyingi. Na kwa sababu sikuwa na udhibitisho, sikuweza kufanya maamuzi ya haraka. Ilibidi nikae, nikaanza kuifanyia uchunguzi. Nikatoka, nikaanza enda kuomba mashauri kwanza kwa watu, wakaniambia eti ndio na sisi tunavisikiaga hivyo. Nikasema oh, kama mnavisikiaga kwa hiyo na nyie hamna uhakika na hivyo vitu, eti inabidi uzidi kufanyaje kuvifuatilia. Na mimi nilizidi kuvifuatilia. Nikaja kugundua kweli hivyo vitu vinavyosemeka na hivyo ninavyosikia viko tu sawa sawa tu.
Kwa yule ambaye angependa pia kufahamu ni vitu gani ambavyo ulikuwa unasikia wewe ambavyo vilipelekea mpaka uanze kufanya utafiti mkubwa.
Yaani katika kuishi mimi na mume wangu kuna mambo mengi ambayo mimi nilikuwa sijui na mengine ambayo nilikuwa nayajua. Kwa hiyo nilivyokuwa naishi nilianza kusikia hizo tetesi kuwa eti mume wangu ni nani? Ni shoga. Sasa kuja kuambiwa mume wangu ni shoga, nilishindwaga kuelewa. Kwa sababu mimi ukiniambia shoga, najua sijui ndo kama yani sikuwa hata navielewa elewa. Ndo ikabidi mimi sasa nianze kufanyia uchunguzi. Nikaenda kuuliza baadhi ya ndugu zake, wamoja wanasema sisi hizo taarifa hatujui. Wale ambao wananipenda wananiambia ni kweli na sisi tunafanyaje? Tunakoga tunavisikia hivyo hivyo. Ikabidi sasa mimi nifanyeje? Nimfuate mwenyewe muhusika nimuulizie. Nikamweka chini mume wangu nikamuuliza, mume wangu mimi kuna tetesi ambazo nasikia kuwa eti wewe ni nani? Ni shoga. Je, hayo mambo ni ya kweli wanayoyazungumza? Mume wangu alifanyaje? Alinijibu eti fanya ya kwako na mimi nifanye ya kwangu. Hicho kitu kilinipitisha kwenye wakati mgumu sana. Nikakaa kwanza nikasema hapana. Nitazidi kwanza kuulizia marafiki zake ndio wanaweza wakanipatia nini mkasa wake wote mzima kuhusu hivi ninavyovisikia. Ndio hivyo nikakaa nikauliza baadhi ya marafiki wakaniambia ndio ni kweli. Na ndio nilikuja sasa tena kumuuliza mhusika mwenyewe akaambia, kwa hiyo unataka mimi nifanyeje? Ni kweli hayo ndio maisha yangu. Kwa hiyo hicho kitu kiliniumiza sana. Kiliniumiza sana. Nikaona ni kitu cha aibu sana kwa mimi kutoka eti nikaambia familia yangu eti sikieni 1 2 3 kuhusu mume wangu. Ilibidi nifanye hayo maamuzi kwa maamuzi yangu mwenyewe. Nikachukua, nikafunga mizigo yangu na watoto wangu, nikaja kukaa nyumbani kwetu.
Sawa, tuizungumzie hii pia. Najua moja ya watu ambao uoga wana tabia kama na hiyo, uoga wanajionyesha mapema na uoga wanaonekana kwenye zile hali za gisi uoga wanajichukuliaga, anajiweka kama mwanamke, anatembea tembea kwenye hatua zile za tabia kama na hizo. Kwako wewe kipindi ambapo anakutongoza, sawa, kipindi anakutongoza anakuja nyumbani, alikuwa anakuja na staili gani na pia maongezi yake alikuwa ni yapi sana ambao ulikuwa unasikia yeye anazungumza?
Kipindi alivyokuwa anakuja nyumbani kwetu, mimi sikuweza kugundua chochote kile kwa sababu alikuwa anakuja tu kama vijana wengine wanavyokujaga, anaongea tu kawaida kama vijana wengine wanavyoongeaga. Kwa sababu si unajua mtu alisemaga panapo nia pana njia. Kwa hiyo yeye alikuwa na kitu chake alichokuwa anakitafuta. Kwa hiyo ndo ilimbidi afanyeje zile tabia zake azifiche kwanza. Kwa sababu aliona nikijionyesha hizi tabia zangu na mtu angali nyumbani kwao, ninachokitafuta mimi sitofanyeje, sitokipata. Ndio hivyo, yani nilishindaga kumtambua kabisa. Yani nakuja kugundua hicho kitu nimeshazaa naye watoto wao wawili. Ndio mimi kuja kusikia hizo tetesi hivyo watu wanaongea majirani wa nani. Hadi gisi nikujaga kumuuliza mhusika naye akasema ni kweli hicho ndo kazi yangu na hayo ndo maisha yangu. Kwa hiyo ndo hivyo, ndo maana na mimi nilionaga nichukue tu hayo maamuzi ya kufanyeje ya kutoka, nimwache kwanza aendelee kuishi na hayo maisha yake.
Sawa, na baada ya wewe kutoka kule nyumbani kwake, yeye aliwahi kukufuata kukuambia kwamba mrudiane au ataisha hizo tatizo zake au hizo yani moja ya tabia hizo za kuwa kwenye hayo maumbile ya ushoga, ataacha ili muendelee na mambo ya familia, au kiupande wako wewe alikuambia kitu gani ambacho ulifikiria na ukaona kwamba kwa maamuzi yale labda ulijutia, unaweza ukarudi?
Hapana. Kwa hiyo mimi kuhusu yale yangu maamuzi mimi sikujutia. Kwa sababu hata alivyokuja yeye mwenyewe eti sijui mke wangu usisikii maneno ya watu, kweli hizo tabia nilikuwaga nazo lakini niliziachaga. Nilishindwa kumwamini kwa sababu gani? Alishindwa kuniaminisha kipindi kile bado nipo ndani mwake. Kwa hiyo sasa nilikujaga kumuuliza ndo angeniaminisha yote, hapana mke wangu hayo mambo unayosikia ni ya ni ya watu tu, kwa hiyo nisikilize mimi mume wako. Lakini naye akanijibu eti hayo ndo nini, ndo maisha yangu. Kwa hiyo ndo maana hata alipokuja eti turudiane nilishindwa, kwa sababu nilikuwa nishakata tamaa kabisa. Nilikuwa nishakata tamaa na ndo maana hata kurudi kwake nilishindwaga. Nilishindwa kabisa na sijui na sidhani kama naweza tena nikarudi kwake.
Kwa wale ndugu zake ambao wewe ulikuwa unaishi nao kwa ukaribu zaidi, baada ya wenyewe kugundua kwamba wewe umetoka kwa sababu ya moja ya changamoto ya kwamba mtoto wao ni shoga, walikuambia maneno gani?
Wale ndugu zake ambao mimi niliendaga kuwauliza, wamoja walikuwa wananiambia eti nivumilie, wengine walikuwa wananiambia eti oh, maamuzi ni ya kwako. Kwa hiyo na mimi nikaona kweli maamuzi ni ya kwangu, kwa sababu mimi ndo nilimpenda na tulipendana pia, lakini kupitia tabia zake ndo maana tumefanyaje, tumeshindwana. Kwa sababu hata angekuja nyumbani kwetu eti nirudi, ataenda kubadilisha tabia, angekuwa anavifanya kwa uficho pasipokuwa mimi kujua. Na ndo maana nilishindwaga tu kurudi kwake, na hata familia yake ilivyonishauri niliwaambia hapana, siwezi nikarudi nyumbani kwake.
Kwa upande wa mme wako pia, hakuna ile njia fulani ya kumuonea huruma kwamba ndio labda anafanya hivyo ni kwa bahati mbaya viliwahi kutokea, unajua kila kitu kinakujaga bahati mbaya. Kwako wewe hakuna njia fulani ya kusema kwamba labda urudiane na mme wako kwa kusahau yote ambayo yamepita na labda anaweza akaacha zile tabia?
Sidhani. Maana kitu ambacho yani tuseme yashakuwa mazoea, kama alishindwa kuziacha kipindi kile amenichukua mimi, angeziacha tangu pale bado hatujaoana, angesema hapana, hivi si nimeoa, hizi tabia zangu inabidi nifanyeje, niziache. Lakini aliendelea na zile tabia ijapokuwa mimi nimeshakuwa ndani, aliendelea nazo. Kwa hiyo hata nikisema tena eti nirudi kwake, tabia zitakuwa tu ni zile zile, hatoziacha. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana mimi siwezi tena nikarudi kwake.
Pole sana kwa changamoto.
Asante, nimeshapoa.
Kwa baada ya wewe kutoka kwake, weza ukashauria yule ambaye bado yupo kwenye ndoa na anapitia misukosuko, kwa sababu wewe misukosuko yako ni moja ya vitu ambavyo kila mwanamke huwaga atakage. Kwako wewe sasa, unawezaje kumshauria mtu ambaye yupo kwenye ndoa, ambaye anaishi na mume wake na anazidi kumfanyia vijembe vingi ambavyo labda vinaweza vikawa ni mmojawapo wa vitu ambavyo vinakuja kuvunja mahusiano yao?
Kitu ambacho naweza nikawashauri watu ambao wapo kwenye ndoa na wale ambao bado hawajaingia kwenye ndoa. Walioko kwenye ndoa kweli matatizo yanazidiana na changamoto zinazidiana. Kila mtu atavumilia kadri ya nini, ya uwezo wake yeye na maisha yake anavyojitizama. Huenda akitoka eti nikienda nyumbani kwetu huenda nitahangaika zaidi jinsi nilivyo hapa kwa mume wangu. Anatizama acha tu nikae tu, huenda mume wangu kwa atakuja kubadilisha hizo tabia. Kwa hiyo ndio hivyo, wakuvumilia wazidi kuvumilia, na hususan wale ambao bado hawajaingia kwenye ndoa inabidi wawe makini sana. Pindi kijana anakuja kumchumbia inabidi aanze kumfanyia uchunguzi wa kina. Yaani awe anamfanyia uchunguzi mrefu sana ili hata kama akija kuingia kwenye ndoa asije akapata changamoto kama hizo ambazo nimepitia mimi. Maana hata na mimi ningemfanyaga uchunguzi kabla sijaolewa naye, huenda hizo zote changamoto hazingekuja kunikuta. Ndio hicho ambacho naweza nikawashauri wa kuvumilia, wavumilie, ila shida zinazidiana. Yule ambaye ataona shida naye zinamzidia kama hizi za kwangu, naye ataamua maamuzi yake.
Ebra, nafikiri umesikia mengi ambayo Daisha amezungumza kuhusiana na ndoa yake, na kuna mengi ambayo labda ungetaka ufahamu zaidi. Mimi kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba shusha komenti ili uzidi kuelewa mengi sana kupitia WA TV. Naweza nikakwambia tutakutana kwa wakati mwingine. Asante.